Kikubwa kwanza kweli tumepoteza mchezo, lakini target kubwa ilikuwa tumejiandaa kupata matokeo mazuri katika mchezo huu, lakini kwamba sema tumeweza kufanya mistake na wenzetu wameweza kutumia nafasi. Kwa tumeupoteza mchezo ambao tulijiandaa kushinda. Tunawapongeza tu wenzetu kwa sababu wameweza kucheza vizuri na mwisho wa siku wameweza kutumia udhaifu wetu kutuadhibu. Kwa hiyo sisi kama technical bench tumepokea matokeo, lakini kikubwa ni kwamba baada ya mchezo huu sasa naamini kwamba tumepoteza mechi muhimu, lakini sasa tunajipanga na mechi ambayo iko mbele yetu kuhakikisha kwamba tunaenda kucheza na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo baada ya mechi hii sisi kama technical bench basi tunasema tunawapa pole wachezaji wetu, lakini kikubwa bado tuko kwenye mashindano, bado tunaendelea kushindana. Kwa hiyo target yetu bado iko pale pale kuhakikisha kwamba katika michezo iliyosalia hii mingine basi tuweze kufanya vizuri. Maelekezo lazima unafanya maelekezo ya kiufundi. Tumetoka tukiwa tumeshapoteza goli mbili na goli zote zikiwa ni za set piece. Ukiangalia goli la kwanza tumeweza kufunga goli la penalty na goli la pili tumeweza kufungwa goli la set piece. Kwa hiyo ukiangalia tumetoka kwa hiyo unaenda kurekebisha na mwisho wa siku tunarudi tunafanya makosa ndani ya dakika mbili tatu wanatuadhibu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba yale tulioelekezana kipindi tulioelekezana ndani ya dressing room nafikiri wachezaji hawajatimiza kwa 100% na ndio maana umeona kuona tumeweza kuruhusu magoli matatu kipindi cha pili. Kwa hiyo sisi kama technical bench tunapokea matokeo na kikubwa ni kwamba tumejua ni sehemu gani tunaenda kukaa na kuyafanyia kazi mapungufu ambayo yamejitokeza katika mchezo huu. Kuna kwenye mechi nafikiri kwa asilimia kubwa kama unavyojua timu yetu mara nyingi inacheza na kila mchezaji tunampa nafasi, tunamwamini, na mwisho wa siku hii ni ligi, kuna wachezaji ambao pia wanapata injury. Kwa hiyo mwisho wa siku unaenda na wachezaji waliopo. Kwa hiyo ukiangalia hata waliopo hawajacheza vibaya sana, ni mistake ambazo wameweza kuzifanya na mwisho wa siku wameweza kutengeneza makosa, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, lakini ukiangalia kwa performance yao wamecheza vizuri, sio kwamba wamecheza vibaya, lakini mistake ambazo wamezifanya ndogo ndogo ndio zimeweza kuzalisha magoli tuliyofunga. Sisi kama technical bench bado hatujaifikiria playoff. Sisi tunafikiria kubaki katika nafasi nzuri. Kwa hiyo naamini tunaenda kukaa na kujitafakari na kukaa na wachezaji wetu na kuyafanyia kazi mapungufu yale na kujiandaa na mchezo. Tunafanya vizuri katika mchezo huu. Tuna michezo, tulibakisha michezo minne na imeshapita, na tunasafiri tena kwenda Mbeya kuwafuata Ken Gold, kisha tunarudi nyumbani michezo miwili. Kwa hiyo mimi naamini bado tuna nafasi nzuri ya kujiuliza na kufanya vizuri katika michezo iliyosalia.